Wanamziki wote kuna wakati tunatakiwa kurudi kuisemea jamii mara moja kwa mwaka, kama ambavyo mimi nafanya kwa mara moja kwa mwaka au mara mbili, inatosha sana. Tumeona miaka miwili mitatu Nigeria kulitokea machafuko, polisi walikuwa wanaua raia, umeelewa? Wasanii wa Nigeria walitoka, wanaoishi Marekani, wanaoishi Uingereza, wanaoishi German, walirudi Nigeria kwa ajili ya kusapoti wananchi. Nadhani wengi mnajua hili, nyinyi ni watu wa habari, umeelewa? Burna Boy, Wizkid, Davido, everyone walirudi nchini kwao wakaungana na wananchi wakaenda kupaza sauti. Tumeona Kenya juzi, umeelewa? Wasanii wameungana na wananchi kwa sababu kuna
Inasikitisha sana, hawa tunaoita wapagani ndo wanaopigania utu, alafu wale ambao tunajiita ni wana wa Mungu aliye hai, kazi yetu ni kushanda rais na kuomba tu. Naona mwenzako anachinjwa, wewe ni kushanda rais na kuomba tu. Lakini hawa tunaoita wapagani wana uchungu na maisha ya watu, wanatamani wale wasiofanya vizuri wapendwe. Kwa sababu gani? Wanawatengenezea sura nzuri huko mtaani watakapoenda kuomba kura. Kwa hiyo mtu yeyote anayepiga kelele hatakiwi kupotezwa ama hatakiwi kufungwa, hatakiwi kufanyiwa lolote baya. Ilitakiwa apongezwe kuliko yule anayeshanda rais tu anasema naomba. Hapana kabisa, hapana.
pia mpaka rais akijikwaa au kiongozi akijikwaa wanaambia umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa. Umeelewa? No, haitakiwi hivyo. Umeelewa? Sisi ndio tunaipenda nchi yetu, sisi ndio wazalendo. Umeelewa? Sisi ndio tunawapenda Watanzania wenzetu. Nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa kufikisha taarifa vizuri. Sometimes mnatakiwa kuwa hata upande wetu. Wanaotazama hizi habari zenu ni Watanzania ambao wanapitia changamoto nyingi sana, lakini anaweka bando lake, amejibana, anaweka bando, wewe unaenda kuweka habari ya kusifia kila kitu pale, mnawakosea. Sometimes tunatakiwa kuonyesha kiasi gani sisi ni wazalendo, na uzalendo sio kusifia tu. Sometimes kuonyesha mapungufu ni uzalendo zaidi. Umenielewa? Kwa mimi ninachoamini, mimi naweza nikawa ni moja kati ya wazalendo namba moja nchi hii. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kusapotiwa sana na Watanzania na serikali pia, kwa sababu huwa nakuwa upande wa kuweka vitu sawa. Unajua kuna wakati ukisifiwa sana unaweza ukahisi kila kitu kiko sawa, lakini unatakiwa kumkubali hata mtu ambaye anakukumbusha kwamba hapa umekosea. Huyo mtu hutakiwi kumpoteza, kwa sababu anakwambia ni nini unatakiwa kurekebisha, ili siku ukienda kwa wananchi kuna vitu watakuuliza. Ukikumbuka nyimbo zetu sisi, ukikumbuka wanaokukosoa, ukifanyia kazi, utakuwa huna kazi ngumu ya kujibu.
Hawa wote wakafa wasijazipokea ahadi. Huyu anaitwa mpagani, eh? Wewe umeokoka, kazi ni kushanda rais. Alafu mambo wanafanya hawa wanaojiita wapagani ndio wanafanya ya mambo ya waliookoka. Kweli tunatakiwa kushtuka watu wa Mungu. Wale watu hawakukatwa kichwa bure, walikatwa kichwa kwa sababu kuna mambo walikuwa wanafanya ambayo yalikuwa yanaudhi watu waovu, hata kama ni watawala. Kwa hiyo watawala wao pamoja na wachungaji waliokuwa wanafanya maovu ndio waliokuwa wanachonga dili kutaka kuwaua watu wote waliokuwa wanasimamia haki. Kuna hekima ambazo wenzetu walikuwa wanapewa, wanafundishwa mpaka wakawa wafalme. Kuna vitu vingine mtu anaweza akajifunza na vikamuongoza kwenye maisha yake. Vingine mtu anaweza akajifunza vikamletea fujo. Kuna mwingine anaweza akajifunza vikamletea maarifa namna gani ya kuishi. Usije ukaona hawa wachungaji, watumishi wa Mungu wanaokemea mabaya kwa nguvu kubwa wanakosea. Hapana, ni kwa sababu utu unaondoka, akili zinaondoka. Sasa hivi binadamu amekuwa kama mnyama. Kuchinja binadamu mwingine imekuwa kama ni kuchinja kuku vile, yaani hana haja, heri apate 1,000, 100,000, ila linaonekana ni dili la kwenda angalau kujipatia mapato. Sikiliza akili ambazo wenzetu walikuwa wanakuwa nazo. Soma Mithali 30 mstari wa 24, Biblia inazungumza kwamba kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi. Viumbe vidogo lakini vina akili nyingi.
Anasema lakini vina akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hali. Viumbe vidogo lakini havina nguvu, ila akili zimo za kutosha. Kwa unaweza ukawa mtu mkubwa lakini huna akili kulingana na ukubwa wako, lakini kuna huyu mwingine ni chungu mdogo sana, lakini hujiwekea akiba wakati chakula wakati wa hali. 26 anasema wibali ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Nzige hawana mfalme. Yaani hivi ni viumbe, ni watu ambao wanajitambua, wanajielewa kwamba namna gani tunaweza tukajipangilia tukaenda, sio mlazimisho huu ambao tunalazimishana kwamba jamani lazima twende huku twende huku. Ni kwa sababu binadamu umeshaondoka kwenye mioyo ya watu. Sasa anasema nzige huenda wote pamoja, ila vikosi vikosi. Nani anayewapanga utajua wewe. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo nyumbani mwa mfalme, anaishi humo humo. Utamkimbiza, atakimbia dalini, kwa sababu ni makazi yake. Yaani ni kiumbe kidogo, lakini kina akili. Mfalme hawezi kumfanya chochote, ila mjusi anakuwemo humo ndani. Aya, anasema kwamba kuna watatu wenye mwendo wa kupendeza, naam, wanne walio na mwendo mzuri. Simba aliye hodari kupita wanyama wote, wala hajiepushi na aliye yeyote. Jimbi aendaye tambo na beberu na mfalme ambaye haasiki. Ikiwa umefanya kipumbavu kwa kujikuza, au ikiwa umewaza mabaya, basi weka mkono wako juu ya kinywa chako, kwa maana kupiga maziwa huleta siagi na kupiga pua hutokeza damu. Kadhalika kuchochea hasira hutokeza magomvi. Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Ni maneno ambayo ni mafumbo ambayo alikuwa anafundisha mfalme, anafundishwa na mama yake. Mama mwenye akili humfundisha mtoto namna gani ya kuishi. Hamfundishi mtoto ajimilikishe mali yeye peke yake wakati watu wanaumia ama wakati watu wanaugua. Nilifundishwa kuhusu utu. Ukiangalia hata nyumbani kwetu tunafundishwa kuhusu utu. Ukiangalia hata mazingira ya nilipoolewa, basi unakuta Mbarikiwa hunifundisha sana kuhusu utu. Tunaishi na watu kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa sababu kanifundisha kuhusu utu, nikautoa kwa mamangu, alinifundisha kuhusu utu. Nikaja nilikoolewa, nikafundishwa kuhusu utu, kwamba usijipende mwenyewe, jaribu kumpenda mtu mwingine kabla hujajipenda wewe, au mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa unakuta mwingine akitia huruma, lazima wewe uanze kumsaidia ama uwaze kumpa kitu chochote. Na cha kwanza mpe akili kwamba unataka kuishije au unataka kuishi hivi na hivi na hivi. Haya, na kusapoti mtaji huu. Ikiwa mimi tunaweza nikamsapoti mtaji 5,000 mtu, inakuwaje serikali ikaanza kutoa mikopo kwa watu, alafu ikaanza kudai kwa nguvu kubwa kwamba nilete hela, lete. Hapana, hapana, lazima mrudishe. Umemkopea mtu bajaji, umemkopea mtu bodaboda, lakini vile mtakavyodaiana mpaka mtu anajuta kwamba hii ni nchi yangu au ni nini, wakati ingekuwa zawadi kwa mwananchi kulingana na kodi na mali nyingi na rasilimali nyingi zilizonazo. Naongea kipuuzi sana, naongea kijinga sana, lakini mwenye akili akiyachukua haya akiishi atakuwa ni mfalme anayependwa siku zote na watu, kwa sababu haangalii maisha yake tu. Kwa hiyo jibu la upole, Mfalme Lemueli anafundishwa na mama yake. Jibu la upole huleta utulivu, lakini jibu la ukali huleta fadhaa kwa watu, huleta maangamivu zaidi. Yaani mtu anakuwa anajizira mara mbili yake kwamba ngoja nifanye sasa tuone, hata nikifa mimi haijalishi.
Niko tayari kufa, lakini sio kwa maisha haya. Kwa imefikia hatua kila mtu anawaza hayo, na uchinja chinja huu umekuwa mwingi sana, mauaji yamekuwa mengi sana. Mnaona taarifa za vyombo vya habari vile zinavyozungumza, sio kaanza kusema nipeleke alipo mauaji, cha kwanza kwa mwanangu mimi. Kwa hiyo huko kwingine mimi sielewi kwamba ilikuwaje kuwaje, lakini ninachozungumza hapa, mimi mwenyewe maisha yangu tu ni hatari tupu, ni dangerous, yani yapo yapo, ila ninachopenda kukizungumza kwenye maisha yako, hivi itakufaidia nini ndugu, tukakuzilia ulimwengu wote? Mimi simsemi mtu mmoja, nasema kwa watu wote walioshika mamlaka, kuanzia mwenyekiti, kuanzia mtendaji, kuanzia balozi, kuanzia nani. Itakusaidia nini yani ukapata mali, ukapata hasara ya nafsi yako? Umejenga majumba, umejiwekeza kila kona, alafu unaondoka duniani, hauondoki na kitu zaidi ya jeneza la gharama tu, na ambalo linauma tu watu kwamba yani ni kama fahari ya mtu kwamba huyu mtu alikuwa wa staili, ndio maana ameshushiwa kaburini na mashine. Umvingirishe mtu adondoke, umshushie na mashine, wote wameshakufa wale. Kwa hiyo ni heri ukaandaa maisha yako ya moyo wako yakawa vizuri mbele za Mungu. Huko uendako kuna maisha pia, usije ukajidanganya hao wanaokuambia mtu akifa amekufa tu. Ndugu, wangekuwa wanaomba kurudi wale watu wangekusimulia, lakini kwa sababu hujaipitia hayo maisha, ndio maana unaongea au unaropoka lolote lile. Utu ni kila kitu. Utu wa mtu, kuthamini maisha ya mtu mwingine ni kila kitu, na utapendwa na kila mtu. Yeyote atakaye kukaribia atafurahia kuishi na wewe. Kwa sababu gani? Cha kwanza unazingatia utu.